At a subsidized rates.
Naam, bila shaka mtazamaji, huko ni katika kaunti ya Kakamega ambapo tunavyomuona hapo, huyo ni gavana wa kaunti hiyo akiongoza shughuli nzima ya kuzindua kiwanda cha mbolea. Tunafuatilia kwa karibu na tutakuwa tunakueleza pengine madhumuni yake ni nini na bila shaka manufaa ya bidhaa hiyo. Kwingineko ni kwamba asilimia 23 ya wasichana wa umri wa kati ya miaka 12 na 18 katika kaunti ya Bomet hulazimika kuacha shule kutokana na ukosefu wa vifaa vya sodo wanapokuwa kwenye siku zao za hedhi. Waziri wa afya katika kaunti hiyo Joseph Sitonik aliyezungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya uhamasisho kuhusu afya ya hedhi amefichua kuwa asilimia nyingine 70 ya wasichana hao hukosa kuenda shuleni kwa siku 4 mtawalia kila mwezi wanapokuwa na hedhi, hali inayoathiri pakubwa elimu ya mtoto wa kike maeneo mengi nchini. Na katika juhudi za kukomesha visa vya wasichana kuacha masomo kutokana na hedhi, kaunti hiyo sasa inanuia kushirikiana na mashirika yasiyo ya serikali ili kukomesha swala hilo.
Around 23% of adolescent girls in the age of 12 to 18 drop out of school after they begin menstruation because of lack or inadequate menstrual protection like sanitary napkins. Those who remain in school are absent on an average of 4 days a month. The subject of menstruation, however, is a neglected area and too often is a taboo and has many negative cultural attitudes associated with it. Girls in rural areas suffer stigma due to the following reasons. One, inadequate preparation for young girls who are not yet experiencing menstruation, and that's what we are doing today. Lack of adequate water and to clean and wash the body. Three, lack of materials for managing menstrual hygiene. Four, no private space and washroom. Five, inappropriate facilities of disposal of those materials. And 5 and 6, physical and psychological pains during menstruation.
Sasa hiyo suruali la ndani, we kama mzazi, hiyo jukumu umewachiwa. Ununulie mtoto msichana suruali la ndani, na huwa ukikagua kila mara kuhakikisha iko kwa ile kiwango inafaa. Ikianza kuraruka ama kubadilika kala, unatoa, una dispose na unanunua ingine ama zingine. Na nimekuwa nikinunua zangu za watoto wangu, sio mama yao nanunua. Na ningeambia wa baba mchukue jukumu ya kuhakikisha watoto wako na
Na bila shaka mtazamaji, ni mdahalo ambao utakuwa kilele.